Na taifa la Kenya linakabiliana na changamoto mbalimbali za kiuchumi. Miongoni mwa changamoto hizo ni madeni, swala ambalo linaibua hisia mseto kutoka kwa viongozi wadadisi wa kiuchumi na hata wananchi. Maandamano ya hivi karibuni yakiwaacha wengi wakikadiria hasara. Joy Gatwiri na taarifa hii kamilifu.
Hii gava yenyewe ilifanya kutudanganya, sababu maisha imekuwa ngumu sana. Yenyewe kama mimi hii nduthi yangu napataga ile mafuta nilikuwa naeka, najipata yenyewe nimepata kakitu yenyewe sahii ni kuumia tunaumia. Unapata jeshi yani unapata jeshi mingi kwa na familia wanalia tu njaa, hadi mkiwa kwa stage na wao nasikia tu wanaguruma tu. Sasa sijui itakuwaje.
Mi ningeomba tu kusema tu serikali wakae chini wasikizane. Kama sasa hivi tumeona kazi hakuna, vijana tunakaa mpaka saa hizi inafika kama saa kama hizo hakuna customer, hakuna nini, eh? Mazee, mi ningesema tu sijui kutakuwa aje.
Bila shaka uchumi saa hii haitupeleki vizuri, haiendelei vizuri kwa saa hizi, si kama kitambo. Kama mimi bila shaka mimi ni mfanyibiashara hapa Raunda, nauza vitu kama viatu, na kusema ukweli biashara saa hii iko chini ukilinganisha na hapo kitambo. Bei yenye tunanunua viatu saa hizi si kama yenye tulikuwa tunanunua kitambo. Kwa hivyo bila shaka saa hizi bei iko juu, imeongezeka.